Yo, hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida naendelea kukuletea mfululizo wa mambo na matukio mbalimbali kuhusu bara letu pendwa kabisa la Afrika. Labda nianze leo kwa kukuuliza swali, kwa nini sisi ni masikini? Au kwa nini wewe ni masikini? Sababu zinaweza zikawa nyingi sana, lakini zote zinaweza zisiwe msingi wa umasikini wako ama umasikini wetu. Unaweza ukaja na sababu labda tuna viongozi wabovu ambao wanajitazama tu wao wenyewe, hawatazami maslahi mapana ya taifa na watu wao. Unaweza ukasema pengine hatuna elimu ama ujuzi wa kutosha wa kutumia rasilimali tulizonazo kwa ajili ya kujinufaisha sisi wenyewe. Unaweza ukasema pengine tuna hali ya hewa mbaya ambayo haisapoti sijui ukasema kilimo. Unaweza ukasingizia mafuriko. Unaweza ukataja kila aina ya sababu ambayo kwamba inatufanya sisi kama taifa ama mtu mmoja mmoja kuwa masikini. Sasa leo nataka nikwambie moja ya sababu kubwa inayopelekea mpaka sisi tukawa masikini. Sababu mojawapo kubwa ni sisi kukosa uzalendo. Uzalendo ukiutazama haraka haraka linaonekana kama jambo ambalo kwamba wanastahili kuwa nalo viongozi tu. Lakini uzalendo ni kitu ama ni jambo ama ni namna ya kuishi mtu yoyote anapaswa kuwa nayo. Sio tu viongozi. Viongozi of course wanapaswa kuwa wazalendo kwenye kutekeleza majukumu yao ya kila siku, kutanguliza kwanza maslahi ya umma kuliko maslahi yao, na hata wananchi kwa nafasi zao wanapaswa kuwa wazalendo. Sasa uzalendo unaweza ukatufanya vipi kuwa masikini? Uzalendo ni mpana sana. Uzalendo uko aina nyingi sana. Kuna uzalendo wa nchi, uzalendo wa dini. Uzalendo ni mada pana sana. Siku nitamleta mgeni hapa kuja kuelezea kwa upana wake uzalendo ni nini na kwa upana wake. Lakini nizungumze huu uzalendo ambao kwamba pengine, sio tu pengine, unatufanya sisi kuwa masikini. Kwa mfano hivi tunavyozungumza sasa hivi, ni kitu gani unachokitumia wewe hapo ulipo kimetengenezwa nchini mwako? Au ni kitu gani au ni jambo gani unafanya kwa ajili ya taifa lako? Na niseme tu kwamba kuna bidhaa nyingi tunatengeneza Tanzania hapa, kuanzia furniture, nguo, ingawa si sana lakini tunazalisha of course. Kwa hiyo niseme tu ile hali ya kutamani kitu kutoka nje, kutoka China, pia ni kukosa uzalendo. Kwa hiyo uzalendo kama ingalikuwa, chukulie mfano, kama ingalikuwa shule zote Tanzania nzima imepitishwa sheria kwamba uniform watakazovaa wanafunzi nchi nzima wa shule za msingi lazima vitambaa na washonaji wa nguo hizo watoke nchini. Yaani mali ghafi ama rasilimali za utengenezaji wa nguo hizo pamoja na mafundi wa kushona nguo hizo lazima watoke nchini. Hivi mafundi cherehani nchi hii wangekuwa na hali gani? Tusingekuwa na viwanda vya mashati na bukta na soksi, mabegi pamoja na viatu vya shule hapa nchini? Bila shaka tungekuwa navyo. Lakini angalia shule karibuni zinakwenda kufunguliwa, wazazi watakavyojazana Kariakoo na masokoni kila mkoa kutafuta mashati ya tomato yanatoka India na China, kusongamana kwenye maduka ya vitambaa kwa Wahindi huko Posta na mikoa mengine mijini huko kutafuta vitambaa vinavyotoka nchi nyingine kwenda kushonesha kwa mafundi na kuwapa shilingi 500, 1000 mpaka shilingi 7,000 kwa ajili ya kushona nguo. Lakini tujiulize, kama ingalikuwa vitambaa vile vinazalishwa nchini na mafundi wanatoka nchini, mafundi na wazalishaji wa hivi vitambaa wangekuwa na hali gani? Kwa hiyo huku nako ni kukosa uzalendo. Unakutana na mtu kabisa na ukamwambia, kitu cha sehemu fulani ndio original, au kuna sijui nini ndio original kuliko cha sehemu fulani. Kote kule ni kukosa uzalendo. Ukiangalia watu wa nchi zilizoendelea kama vile sasa hivi, napenda sana kutolea mfano kati ya China pamoja na India, kwa sababu ni nchi ambazo kama zilikuwa maskini kama sisi miaka 40 tu iliyopita hapo, lakini zimepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo sasa hivi, kwa sababu wale watu wanapenda vitu vyao. Unakutana na mtu kabisa anaibeza Bongo Movie, anasema bwana, movie zile sio nzuri, hamna, zina uhalisia, mbaya, lakini anakaa anaangalia Waturuki, anakaa anaangalia sio Korea, anakaa anaangalia nchi, anaangalia Hollywood. Ni kweli hatupingi, hatukatai kuwa ni nzuri, zina ubora kuliko zetu, lakini nao walipiga hatua, hawakuwa na ubora huu mnauona sasa hivi.
Ukichukua movie zao za miaka 30 40 nyuma zilikuwa mbovu tu kama za kwetu sasa hivi. Tunachopaswa ni sisi kuwapa support. Tunaposikia wale watu wanakwenda wanazindua filamu zao, tusizibeze kuwa ni mbaya, tulipie viingilio tuende tukaziangalie filamu zao. Hivi ndivyo wanavyopiga hatua. Unamkuta mtu hapa anasema Bongo Flava ni mbaya, yaani Bongo Flava hazina unyama, vijana wa sasa hivi wanasema, anasifia nyimbo za nje. Ni kweli nyimbo za nje zina ubora, ni nzuri, lakini hatupaswi kuwabeza watu wetu kwa sababu zile ni hatua wanapiga. Ukiangalia zile hizo movie zao huko Ulaya na huko Marekani na muziki wao ukiusikiliza ya miaka ya nyuma, zilikuwa mbaya, zilikuwa hazina ubora huu ambao sisi tunao, ambao ziko nao sasa hivi, lakini walipiga hatua. Hata sisi Bongo Movie na kuwapia, ukichukua Bongo Movie sasa hivi ukiangalia ya kina Lamata hawa tuwapongeze sana, ukiangalia na Bongo Movie za kina Mzee Majuto za zamani za kina Kingwendu zilikuwa hazina ubora, zilikuwa ni mbaya, lakini sasa hivi ukitizama ni nzuri, tumepiga hatua. Kwa hiyo hizi hatua zinakuja na mitaji pamoja na support ambazo kwamba tunapaswa kuwapa watu wetu. Kwa hiyo hii uzalendo upo kwenye kila kitu, haupo tu kwa nini? Haupo tu kwa viongozi. Mimi hapa nilipaswa muda huu nimevaa labda nguo iliyotengenezwa hapa nchini. Unaona? Nimevaa kofia imetengenezwa na Mtanzania. Wewe hapo ulipo unatumia TV au kama tungekuwa nayo kwa mfano imetoka Tanzania. Lakini hata kama TV hatuna, kuna vitu vidogo vidogo unaweza kununua vya Mtanzania mwenzako kumhakikishia anaishi na yeye. Kwa sababu mimi ninachofahamu, kukosa ajira pia ni changamoto ambayo kwamba hata sisi wa Tanzania raia mmoja mmoja tunaitengeneza. Hebu niambie kwa mfano wale wa Masai wanaotengeneza viatu, labda wanaotengeneza shanga na vitu vingi, bidhaa nyingi, wallet, mikanda ya suruali wanatengeneza. Ingekuwa wana kiwanda cha kutengeneza zile bidhaa, viwanda vyao vingeweza kuajiri watu wangapi? Unaona? Ama nguo yoyote ambayo au chochote ambacho kama kinatengenezwa na Mtanzania, ingekuwa wana kiwanda kikubwa cha kuzalisha hizo bidhaa, unadhani watu wangapi wangeajiriwa? Viwanda vingi ambavyo viko China na viko India viko katika level ya familia, wala sio vya serikali wala mwekezaji kutoka nje, viko katika level ya familia. Hata viwanda ambavyo tunavyo hapa Tanzania vya matajiri wakubwa kama Mo kwa mfano, kule Tanga kwetu kuna kiwanda cha Helto cha soda, watu wengi wanakifahamu. Hawa Wahindi ukiwatazama mitaji yao mikubwa iko katika ngazi za familia. Unaweza ukaona mfano mzuri kama huo nimekupa hapo. Na wameajiri Mo, wameajiri zaidi ya watu 40,000 hapa nchini, na wote wanapewa mishahara na Mo. Imagine hivi viwanda vingekuwa vingi vya kutengeneza soksi, kutengeneza wallet, lakini nini, watu hawana mitaji. Lakini acha tu kosa changamoto ya kukosa mitaji, sisi hatuwa support kutumia bidhaa zao, tunazisema kuwa ni mbaya. Haziwezi kuwa nzuri na haziwezi kuwa improved hata siku moja kama hatuzinunui. Hawa watu wanahitaji mitaji yao ikue, na mitaji yao inakuwaje? Sisi kununua bidhaa zao na kuzitumia kila uchwao, zikiisha tununue nyingine, zikiisha tununue nyingine, zikiisha tununue nyingine. Hata simu tunazotumia iPhone zote hizi zilianza kuwa mbaya na kuwa na ubora ambao kwamba hautoshelezi hapo zamani kama ulizokuwa nao sasa hivi, lakini kwa sababu tumeziamini kwa muda mrefu na tukazinunua, sasa hivi zimekuwa nzuri. Computers, TV, kila kitu. TV zilikuwa na machogo zamani, lakini sasa hivi tuna flat screen. Lakini zile zile machogo tulizinunua, tukaziamini, tukazipenda, na ndio maana mtaji wao umekuwa, wameweza kujitanua wigo na wamezalisha TV zenye ubora tunazozihitaji, tunazotumia sasa hivi. Kwa ushauri wangu ni sisi kuwa wazalendo na kurudi kwenye matumizi ya kutumia bidhaa zetu nchini kwa kiwango cha kukithiri, kiwango kikubwa. Tukithirishe zaidi kutumia bidhaa zetu ili tuweze kuongeza mitaji kwa watengenezaji wa vitu hivi. Kwa hiyo uzalendo uanze kwetu, uzalendo pia wewe nao viongozi wetu. Si swala tu la viongozi peke yao, hata sisi pia kuna namna ya kuwa viongozi wenye kupenda vya kwetu. Kwenye mataifa mengine huko duniani nasikia, sijawahi kufika, kwamba ukifika hata dukani supermarket kununua sukari, wameilebo hii ni ya Brazil, hii ni ya India, hii ni ya China na hii ni ya kwetu. Kwa sababu gani? Kuweka uzalendo kwenye bidhaa zao na waweze kuongeza uchumi na kukuza mitaji ya watu wao wa ndani ili nchi yetu iweze kuendelea. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, Wanaafrika Sihami, na kama una ushauri au una jipya kwa kutaka kuongezea kwenye mada hii ya leo, unaweza kucomment hapo chini na tutafuata, tutauangalia ushauri wako, comment yako, tutaweza kuifanyia kazi kwa namna moja ama nyingine. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.